Sisi tulishukuru sana kwa kupata zahanati. Zahanati yetu ya Mtambo inaunganisha vijiji vinne, vitano. Tukipata wazazi, kwa mfano wakionekana wazazi wanne, mhudumu ni mmoja. Wanakuja wanaojifungua wanne au watano kutoka vijiji mbalimbali. Huyo anakuja daktari nesi ni mmoja, mwingine anatokezea huku mpaka daktari anashindwa afanyeje, anaamua kukurusha kwenda Katumba. Sasa ndugu mheshimiwa, sisi kama wazazi hakuna vijiji vinavyozaa sana kama Mtambo. Hata ukiwa na miaka 50 unazaa. Hata mimi unavyoniona hapa bado nazaa. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa, kilio tulicho nacho tunaomba utuongezee manesi. Nesi wetu amehangaika kwa kweli, hata sisi tunamuonea huruma. Kumsaidia hatuwezi kwa sababu hatujasoma. Kwa hiyo mheshimiwa, na hilo lenyewe tunaomba kabisa ulibebe. Uongezee na hilo waliokuwa wanalilia wenzetu. Tuna watoto rundo. Unakuta mtu unakaa kwenye sehemu ambayo ni kama robo. Watoto 18, 20. Unashindwa waweke wapi? Mama yetu mheshimiwa, tunaomba utufikishie kwa Murengwa. Atusaidie kama alivyokuwa anatusaidia kwenye sekondari, mashuleni, jamani, na hiki kilichobaki nyuma akimalizia ni mzazi. Asanteni.
Dada yangu, mimi nikutoe wasiwasi. Tumekuwa tukipambana sana kwa muda mrefu kutafuta namna gani watumishi wetu pale kituo amini zahanati tuweze kupata wasaidizi wengine, lakini nataka nikuahidi tu, sidhani kama kutakuwa na wiki moja au mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siamini kama kuna hicho kitu. Tayari kuna watu wameshapangwa na wanakuja kutoa kuendeleza kuongeza nguvu pale kwenye kituo cha afya Mtambo oye! Kwa hiyo kituo cha afya nafikiri kitakuwa na watu wasiopungua wanne mpaka watano. Nafikiri hao watatusukuma sukuma, ni kwa sababu ya vituo vimekuwa vingi ndugu zangu, na ajira kama mnavyojua, si ndio? Watu wanaajiriwa, lakini vituo vinaongezeka, kwa hiyo kupata watu inakuwa ni changamoto. Lakini nawaahidi, na hiki kitu tumeshakisimamia tayari, wasaidizi wanakuja pale. Kwa hiyo tutaendelea kupata huduma zaidi kama ulivyosema mama yangu, dada yangu, Mtambo watu wanazaana sana, si ndio? Wakina mama wana watoto wengi, unakuta kama yeye amesema ana watoto 17, 17 12 12? Hongera sana, hongera sana. Kwa hiyo hilo mimi nikutoe wasiwasi, wala usiwe na wasiwasi.
Kwanza napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mpanda hususani ambao wanaishi kwenye makazi ya Katumba kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha sekta ya afya ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kuokoa maisha ya mama pamoja na mtoto, lakini pia na maisha ya watu wengine katika eneo hili la makazi. Kama tulivyoona kituo hiki cha afya Katumba baada ya kujengwa, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha ambazo zimekuja kuimarisha kwa kiasi kikubwa sana sekta hii, eneo hili ambalo linamhusu mama na mtoto. Tumeona vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinatumika wakati wa uzalishaji. Kipindi cha nyuma hivi vitu havikuwepo, hata madaktari wetu walikuwa wanafanya kazi katika wakati mgumu. Unafanya operation lakini huelewi hali ya mgonjwa ikoje. Lakini kwa sasa hivi vipo vifaa vya kisasa kabisa, daktari anapokuwa anaendelea na huduma za operation anakuwa na nafasi ya kuelewa hali ya mgonjwa ikoje. Tumeshuhudia mashine na vifaa ambavyo vimeletwa, lakini hata wale watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda, vifaa hivyo vipo katika kituo hiki cha afya cha Katumba. Kituo hiki kimepokea takriban shilingi milioni 157 ambavyo vimeweza kununua vifaa hivi ambavyo tumeviona, lakini kwa ujumla wake halmashauri ya Nsimbo ilipokea shilingi milioni 400 kwa ajili ya vifaa tiba pamoja na dawa. Kwa niaba ya wananchi wa halmashauri hii ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda na hususani wananchi wanaoishi kwenye makazi ya Katumba, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuboreshea eneo hili la sekta ya afya na hatimaye huduma zinaweza kutolewa katika mazingira rafiki, na tunaona sasa vifo vya kina mama pamoja na watoto wachanga Vimepungua kwa kiasi kikubwa sana, na lengo ni kuhakikisha hatuna kabisa vifo katika vituo vyetu vya afya. Na hapa tumepata takwimu kwamba kituo hiki cha afya kwa mwezi kina uwezo wa kuzalisha zaidi ya kina mama wasiopungua 100. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia niwashukuru na kuwapongeza watu wa huduma wa kituo hiki cha afya cha Katumba kwa namna ambavyo wameendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu ili kuakisi yale ambayo Mheshimiwa Rais anakuwa anaelekeza kwenye sekta ya afya. Rai yangu kwa wananchi hususani wa kwenye makazi haya ya Katumba, kuhakikisha miundombinu hii ambayo tunaletewa na Mheshimiwa Rais ya afya tunailinda ili iweze kutoa huduma kwa kipindi kirefu, lakini na kwa watu wa huduma kuhakikisha wanaendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi, kuwa na lugha nzuri, pamoja na kuhakikisha kwa ujumla yale wanayotakiwa kuyafanya kwa mujibu wa miongozo na taratibu zao wanazizingatia.